Mr. and Mrs. Kigoye Season 2 sehemu ya 9. Kumbuka Season 2 itaishia sehemu ya 10 na tutaianza Season 3 ya simulizi nzuri iitwayo Mr. and Mrs. Kigoye. Season 3 pia itapatikana ndani ya grupu maalum liitwalo Mr. and Mrs. Kigoye Season 3. Kuunganishwa na grupu hili la Mr. and Mrs. Kigoye Season 3 unatakiwa kulipia shilingi 3,000 tu na unatuma pesa kwenda nambari yetu ile ile 0677 062 012. Kisha tucheki WhatsApp kwa nambari hiyo ili uweze kuunganishwa katika grupu la Mr. and Mrs. Kigoye Season 3 kuendelea kufurahia simulizi nzuri sana. Grupu la Mr. and Mrs. Kigoye Season 2 litafutwa tu mara baada ya Season 2 kuisha. Kwa hiyo kama ulikuwa umelipia kwa ajili ya Season 2 itakupasa kulipia upya ili kuweza kuunganishwa katika grupu la Season 3. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu ya 8 ya Season 2 ya simulizi hii tuliishia pale ambapo tulikuwa tuko nchini Kenya ambako tulikuwa tuko nchini Kenya ambako Inspector Kigoye alikuwa amefika kule na Farida pamoja na Ibrahim. Bado tulikuwa tunaendelea kutalii ndani ya jiji la Nairobi nchini Kenya. Hii ni sehemu ya 9. Hebu kwanza tuendelee kuifahamu mitaa maarufu iliyokuwa ikipatikana katika jiji la Nairobi katika nchi ya Kenya. Kulikuwa kuna mitaa mingi katika hili jiji, ila kuna ile mitaa maarufu kuliko mitaa mingine, na hiyo inatokana na matukio, majengo ama watu walioishi katika mitaa hiyo. Kenyatta Avenue zamani ilifahamika kama 6th Avenue na ndio mtaa mkubwa na ndipo linapopatikana kanisa maarufu katika jiji la Nairobi lililofahamika kama Agwabli. Pia katika mtaa huu wa Kenyatta ndipo inapopatikana hoteli ifahamikayo kama International Savora Stanley Hotel. Achana na hiyo hoteli, pia huu mtaa ndio nyumbani kwa benki nyingi, yani nikiwa na maana ya kwamba majengo mengi ya benki yanapatikana katika huu mtaa. Kenya Memorial Bank, Standard Chartered Bank, Barclays Bank, Equity Bank, Stanbic Bank of Baroda na benki nyingine nyingi kweli kweli. Huo mtaa wa Kenyatta bwana, ambao ndio umebeba jina la aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo ya Kenya na muasisi wa taifa hilo. Tukiachana na mtaa wa Kenyatta tunakutana na Biashara Street. Watu wengi walipenda kuita Baby Avenue kutokana na bidhaa nyingi za watoto wadogo zilikuwa zikipatikana katika mtaa. Wale watoto kuanzia aliyezaliwa leo hadi kufikia rika la vijana, vifaa vyao vingi vya kuchezea basi vilikuwa vikipatikana katika mtaa wa Biashara. Kwa muda mrefu hapo zamani huu mtaa ulikuwa ukiendeshwa na Wahindi, ila kwa sasa hata wananchi wameamua kuingiza mikono yao kwa kutoa pesa na kudhamini biashara mbalimbali zilizosimamiwa na Wahindi. Kuna mtaa unafahamika kama Kimathi. Zamani ulikuwa unaitwa Harding Street. Jina la mtaa huu limetokana na jina la kiongozi mmoja wa jamii ya watu wa Kenya aliyefahamika kama Dedan Kimathi, ambaye aliongoza jeshi la watu wa Kenya kwenye mapinduzi dhidi ya Waingereza. Hiyo ilikuwa mwanzo wa miaka 1950 na ilipofikia mwaka 1957 ndugu Dedan Kimathi aliuawa. Katika mtaa huu ndipo inapatikana Tribeca Lounge na Valentine Cake House. Pia kuna mtaa unaoitwa Muindi Mbingu, zamani ukifahamika kama Stewart Street. Jina la Muindi lilitokana na jina la kiongozi wa jamii ya watu wa pwani ya Kenya na alikuwa akipingana vikali na utawala wa kikoloni miaka hiyo. Alifahamika kama Samuel Muindi, na huu mtaa ulikuwa ukipatikana mbele ya ile bustani ya Jeevanjee. Hiyo ndo ilikuwa mitaa maarufu katika jiji la Nairobi, na ipo mingine mingi ila ile mitano ambayo huwezi kuitaja Nairobi bila kuitaja hiyo mitaa. Na sifa kubwa ya hii mitaa, unaambiwa ukitaka kufanya matembezi na utalii katika jiji la Nairobi, basi unatakiwa utembee kwa miguu.
Hutakiwi kutumia gari kwa maana kuna msongamano wa watu sambamba na magari mengi ambayo yanafanya kila baada ya hatua kidogo kuwa na trafiki. Kwa hiyo wenyeji wa hili jiji wanakushauri kama ukitaka kufurahia uzuri wa Nairobi na kufanya manunuzi yako, basi huna budi kutembea kwa miguu au angalau utumie baskeli, ndipo utafanikiwa kutalii vizuri. Kila jiji lina mambo yake bwana. Hata ukija Tanzania pale Kariakoo, kama ndio unafika kwa mara ya kwanza, unaweza usitembee kabisa, kwa maana watu ni wengi hata pa kukanyaga hakuna. Hiyo ndio Afrika na mambo yake bwana. Halafu leo hii uniambie niende Ulaya? Naendaje kwa mfano? Naendaje wakati hata Afrika sijaimaliza bado? Niacheni, niacheni nibaki hapa hapa Afrika. I will never leave Africa. Kama kuna maajabu ya kustajabisha ndani ya jiji la Nairobi nimeyasahau, basi usijali. Baada ya kumaliza kusimulia hapa, nitampigia dada yetu Winifrida Philemon, shabiki yetu wa ukweli sana kutokea pande hizo za Nairobi, Kenya, ili aweze kutusimulia zaidi juu ya mji huo, nami nitakuja kuwasimulia yale yatakayopaswa kuwasimulia. Kwa sasa turejee kwetu nchini Tanzania, ndani ya makao makuu ya Tanzania, Dodoma. Ilikuwa isha timu saa 1 kamili usiku na mlango wa chumba alichokuwa amechukua Inspector Shakiru ulianza kugongwa, na alikuwa si mwingine bali ni Afande Ngowo, baada ya kuona muda walioambiwa wamwamshe mwenzao umefika. Vipi? Atakuwa amepitiliza nini? Inspector James alimuuliza Afande Ngowo huku akitazamana usoni. Unataka kusema amekufa? Sina maana hiyo. Wakicheka wote. Wakati wakiwa wanacheka, mara mlango ulifunguliwa na akatoka Inspector Shakiru akijifanya ametoka kulala. Kumbe hakuwepo chumbani, ndio kwanza alikuwa amerudi kutoka kwa mwanamama wa Black Tiger na alipitia dirishani. Vipi mzee? Saa 1 ndo hii. Da, nilikuwa nishapitwa na usingizi mzito aise. Shakiru alizungumza akiwa anarudi chumbani kwake na wenzake wakaingia chumba. Shakiru alizungumza akiwa anarudi chumbani na wenzake wakaingia chumbani kwa nyuma. Ngoja nijimwagie maji kwanza, Shakiru aliwaeleza wenzake huku akiingia bafuni. Fanya haraka, Afande Ngowo alimuhimiza mwenzake akienda kusimama dirishani na kuangalia mandhari ya nje yalivyokuwa ya kuvutia. Afande Ngowo alimuhimiza mwenzake huku akienda kusimama dirishani na kuangalia mazingira ya nje yalivyokuwa yakivutia. Lakini wakati anatazama yale mandhari, kuna kitu aligundua kwenye paa la ile hoteli. Aliweza kuona alama za viatu kwenye bati na alikuta dirisha liko wazi, na alipoangalia pembeni ya kitanda kwa chini akaona raba za Inspector Shakiru zikiwa zimetupwa pale. Ngowo akatazama kitanda cha Shakiru akagundua ya kwamba kitanda hakikulaliwa hata kidogo, kwa maana shuka zake zilionekana kutandikwa vizuri mno. Afande Ngowo akaenda kuzichukua zile raba za Inspector Shakiru kisha akaziangalia chini kwa umakini akilinganisha alama zile zilizokuwa kwenye bati, akaona zinafanana kabisa. Akakitupa kile kiatu chini kisha akaenda kukaa kwenye kiti huku akimwangalia Inspector James kujua kama kuna chochote amekigundua, lakini na yeye alionyesha hakuna alichogundua. Ndipo Ngowo akajikausha na kuendelea na mambo yake. Hembu turudi kwanza nchini Kenya, katika jiji la Nairobi kwenye mtaa wa Kenyatta. Walionekana wadada watatu wakiingia katika hoteli ifahamikayo kama International Savora Stanley Hotel. Walikuwa si wengine bali ni Jamila, Viki na Sara, ndio walikuwa wanawasili ndani ya jiji la Nairobi. Mbona jiji litawaka moto kwa hawa wadada wa Black Tigers? Walichukua chumba kimoja chenye vitanda vitatu, yani vile vyumba ambavyo huchukuliwa na watu wenye familia, na ilikuwa ni kama nyumba tu ya kuishi, kwa maana kulikuwa kuna sebule na vyumba viwili, bafu na choo. Chumba kimoja kilikuwa kina choo ndani kwa ndani na kitanda kimoja kikubwa. Hiki chumba kingine kilikuwa kina vitanda viwili ambavyo vilikuwa ni double decker. Kila mtu aweke vifaa vyake vizuri, tayari kwa kazi ya leo. Alisikika Sala akiongea huku akiwa anakaa kwenye sofa na akiugulia maumivu ya jeraha lake, lakini hakutakiwa kuwepo sehemu hii ya mission. Vicky aliongea akiwa anamsaidia kuvua koti lake na kumvua blauzi ya ndani, kisha akaanza kumfungua bandeji. Vipi, kinaendeleaje? Jamila alimuuliza Vicky. Bado, ila kidogo afadhali tofauti na mwanzo.
huku akiangalia kile kidonda na kuchukua baadhi ya dawa zake na kuanza kumtibu dada yake. Shida sio hicho kidonda, Sara alizungumza akiwa anakunja uso kwa maumivu ya ile dawa aliyokuwa anawekewa. Ila shida nini? Vicky aliuliza. Mama ndio shida, na kila nikijaribu kufanya jambo kumlipa nahisi bado halifikii wema alionitendea. Sara alizungumza akiwa anatokwa na machozi. Lakini kwanza inafaa kujali afya yako. Afya yangu haina maana mbele ya mama yetu. Sasa unafikiri utamsaidiaje hali ya kuwa unaugua? Huwezi kupambana na kumsaidia mama kama utakuwa unaumwa. Ndio maana ilitakiwa ubaki. Shh. Sara alimtaka Vicky aache kelele. Mara akaingia Jamila aliyekuwa ametoka kwenda mapokezi mara moja. Hey guys, kuna watu wanatutafuta. Alizungumza kwa hamaki huku akifunga mlango. Akina nani? Vicky aliuliza kwa mshangao akimwacha Sara avae nguo zake baada ya kumaliza kumfanyia matibabu. Red Spiders, Jamila aliongea. Hakuna kutoka nje. Sara aliwazuia dogo zake na kumshika mkono Vicky. Why? For our security we supposed to be silent. Don't panic and relax. Akimaanisha kwa usalama wetu inabidi tuwe watulivu na hakuna kupaniki bali tu relax. Sara aliwatuliza wadogo zake. Okay, sawa. Ili wajue watulie umuhimu. Believe me, akimaanisha niamini mimi. Sara aliongea hiyo kauli huku mlango nako ukawa unagongwa. Kila mtu alishtuka na kutazamana usoni kwa muda. Haraka haraka kila mtu aliwahi silaha zake kisha akawa tayari kwa lolote litakalotokea. Sara akampa ishara Jamila afungue mlango kwa kutikisa kichwa chake. Jamila akafungua mlango kisha akaingia mwanadada mmoja kwa kasi huku akirusha mateke yaliyoenda kupanguliwa na Sara. Jamila alifunga mlango haraka kisha akataka kwenda kumvamia lakini akapigwa mateke ya tumboni na kurudishwa mlangoni. Ile wanataka kurusha visu, mwenzao zamani alikuwa ameshaenda juu ya ukuta na kukaa kama paka. Alikuwa ni mwanamke wa ajabu usipime, mpaka wao wenyewe wakabaki kumshangaa. Ile wanataka kumfuata wakajikuta wote watatu wakirambwa mateke ya mzunguko na kwenda kuangukia huko. Kisha yule mwanamke akatua juu ya meza na kusimama. Mlijiachia sana wadogo zangu, alisikia yule dada huku akivua kitambaa alichokuwa amekiziba usoni. Da! Jamila alijikuta akishangaa baada ya kumuona Afande Farida. Jamila alijikuta akishangaa baada ya kumuona Afande Farida mbele yao. Sara aliongea akiwa ananyanyuka. Bado sana. Farida aliongea akiwa anamsaidia Vicky kunyanyuka kwa kumshika mkono. Vipi, mmejipangaje? Leo siku nataka kwenda katika ile shule anayosoma mtoto wa Inspector Kigoye. Nadhani tukiwahi kumchukua. Leo siku tunatakiwa kwenda kwenye ile shule anayosoma mtoto wa Inspector Kigoye. Nadhani tukiwahi kumchukua mchezo tutaumaliza mapema. Sara alijibu. Good. Na mnatakiwa muwe makini sana, kwa maana huyo mpuuzi huwaga na hatari sana pindi anapo. Good, mnatakiwa muwe makini, kwa maana huyo mpuuzi huwaga anakuwa hatari sana pindi anapojipanga na kujeruhiwa. Sawa dada. Wote waliitikia huku wakiinamisha vichwa vyao chini kuonesha heshima. Kazi njema. Kisha akajifunga kitambaa chake usoni na kuondoka zake. Lakini wakati Farida akiondoka kupitia dirishani huko nje kwenye korido za hoteli, zikaanza kusikia kelele za watu. Nini tena? Jamila aliuliza huku akiwa anafungua mlango na kuchungulia. Baada ya kuchungulia aliamua kurudi ndani huku akifunga mlango kwa haraka. Kuna nini? Red Spiders wameuawa. Farida huyo. Sara hakutaka hata kuongea mengi kwa maana alijua ni nani aliyefanya huo mchezo. Usiku uliwasili na katika sekondari ifahamikayo kama Precious Blood Secondary Riruta, hii shule inapatikana katika eneo linaloitwa Kawangware, umbali wa kama kilomita 7 hivi kutokea katikati ya jiji la Nairobi. Hii shule ilikuwaje ikawa na idadi ya wanafunzi 600 na ilikuwaje ikawa na heka 10 za eneo, na hizi heka zote zilikuwa zikijumuisha madarasa, hosteli ama mabweni na dining hall, viwanja vya michezo, nyumba za walimu, maabara na ofisi za shule. Shule hii ilianzishwa mnamo mwaka 1964 na ilijengwa na wafadhili ambao walikuwa ni watawa. Nia na madhumuni yao ilikuwa ni kuwasaidia watu wa jamii ya makabila ya Kiwangware, Riruta na Uthiri ambayo yaliathirika na vile vita vya Mau Mau. Walionekana wadada watatu wa Black Tiger wakinyatia maeneo ya ile shule, na nia yao kubwa ni kwenda kuvamia ile hostel ili kusudi wamtoroshe binti wa Inspector Kigoye. Swali linakuja, kwa nini wamtoroshe Mariam?
Ama Mariamu ambaye ni mtoto wa Inspector Kigoye, je, wanamteka kwa ajili ya kazi gani? Ni maswali juu ya maswali ndani ya hiki kisa cha Mr. and Mrs. Kigoye. Wakafanikiwa kulifikia jengo la hosteli bila kujulikana na walinzi wa ile shule. Panda kwa upande huo, kwa mbele utakuta ngazi na utanikuta mwisho wa huo ukuta. Viki alimpa maelekezo Jamila huku akienda kudandia ukuta wa pili unaoenda juu ya hosteli. Sara alibaki chini akiwasubiria wadogo zake waje na Mariam. Kabla hata hawajafika mbali, mara wakasikia kelele zikitokea ndani ya ile hostel kuashiria wamevamiwa. Sara aliwaeleza wenzake huku akiwa anageuka kila upande. Ile anataka kugeuka upande wa pili alijikuta akipokea mateke ya kifuani na mbaya zaidi akaenda kutoneshwa kwa jeraha lake. Anataka kujitetea lakini alishindwa kwa maana jamaa walikuwa wengi zaidi yake. Tena mbaya zaidi walikuwa wamembeba na Mariam wakitimka naye. Shit, washambeba mtoto, alisikika Sara akiwataarifu wenzake huku akiwa amelala chini. Wameelekea wapi? Viki alikuja mkuku mkuku na kumsaidia dada kusimama. Jamila yuko wapi? Anakuja. Tuwafuate kabla hajafika mbali, Sara alimtaarifu Viki. Wakiwa wanataka kuondoka, Jamila naye akawa amekwisha fika na kuungana nao. Sasa kashishi ikaanza huko mtaani baada ya kuacha kitimtimu ndani ya ile shule, wakiwa wanatoka na polisi wao wakawa wanaingia tena wakiwa na kina Inspector Kigoye. Wale jamaa waliomteka Mariamu wakaingia ndani ya gari yao kisha wakachapa mwendo, huku nyuma yao wakifukuzwa na akina Sara, na wao wakiwa na gari yao ndogo walioikodi kwa muda wa wiki nzima mpaka watakapomaliza mizunguko yao. Walikula nao sahani moja utazani wanafahamu ile mitaa ya jiji la Nairobi, kwa maana walikuwa wamo nyuma kwa kila kona itakayokatwa na wale jamaa waliomteka Mariamu. Usikubali wakuache, Sara alimsisitiza Jamila ambaye alikuwa akicheza na usukani kwa wakati ule. Jamila alikuwa yuko vizuri kweli kweli kwenye masuala ya kuendesha gari na haikumpa shida sana ile mitaa, kwa maana alishafanya mazoezi ya kutosha pindi alipokuwa kambini kwao. Turudi makao makuu ya Tanzania katika jiji la Dodoma. Wanaonekana Black Tigers wakiwa mitaa ya Makuru wakiwa na mendea mendea roji moja iliyofahamika kama Baraka Lodge ambayo ilikuwa karibu tu na barabara kuu ya kuelekea mjini. Inasemekana yumo humu ndani. Sasa mimi namhitaji akiwa hai. Sawa mama. Salma na Fatuma waliitikia kwa ukakamavu. Tulisha waona Sara, Viki, Salma na wengine, lakini bado hatujaona hawa wasichana wawili moto wao. Kwa maana hii ndio ilikuwa misheni yao ya kwanza tena wakiwa na mama yao. Salha na Fatuma walishuka ndani ya gari yao huku wakiwa wamevaa nguo zao za kazi na sura zao wakiwa wamezificha. Walichomoa visu vyao na kuelekea karibu na geti la kuingilia ndani. Hawakutaka hata kuuliza zaidi ya kuchinja. Tena ukizingatia walikuwa wanataka sifa kwa mama yao, kwa maana ndio kazi yao ya kwanza kuifanya. Hakuna aliyepona ndani ya ile loji. Kila mtu aliambulia visu vya shingo. Hawakuwa na eneo lolote la kuchinja zaidi ya shingoni, wakiamini ndipo itakapowafanya wale watu wafe haraka. Aliyekuwemo na asiyekuwemo basi walihukumiwa kifo. Tuulize walichokuwa wanakipata wale watu pale nje. Wengi walikuwa ni walinzi wa IGP mstaafu ambao walikuwa wakifahamika kama Red Spider. Fatma na Saliha walikuwa wataki mchezo kabisa. Yaani walikuwa kama wale kuruta wa jeshi ambao wamemaliza mafunzo yao sasa wakapewa kazi au wakaingia vitani. Si unajua inavyokuwa kama uwaga wana hamu fulani hivi ya vita. Ndiyo maana watu wanakuambia bora ukakutana mwanajeshi mzoefu kuliko yule aliyetoka mafunzoni hivi karibuni, maana atakuua tu. Watu waliendelea kuchinjwa katika ile loji mpaka wakafanikiwa kuingia ndani kabisa. Hatuhitaji roho yako, tunachohitaji kutoka kwako ni kujua chumba gani alicholala IGP. Saliha aliuliza akiwa amemshikia kisu mlinzi mmoja aliyekuwa akitetemeka akijua sasa kifo kimeshamsogelea. Yupo chumba cha Serengeti, mlinzi alijibu akiwa anaonesha kwa kidole. Asante sana. Asante. Saliha alimalizia kumshukuru huku akimchinja shingo yake na kumwacha akianguka chini. Walifika hadi kwenye chumba kilichoandikwa Serengeti, wakasimama mbele ya mlango kisha wakatazamana usoni. Wait, Fatuma alimuuliza mwenzake wakichukua ile maiti ya yule mlinzi waliotoka kumchinja. Wa nini? Saliha alimuuliza mwenzake. Walisaidiana kuinyanyua ile maiti kisha wakaisimamisha mbele yao Na kuupiga teke ule mlango wa kile chumba alichosadikiwa IGP mstaafu ndimo alimokuwepo. Ile wanaopiga tule mlango na kufunguka, basi zikafuata risasi za kutosha ndani ya chumba zikija walipokuwa kina Salha. Lakini risasi zote zilitua juu ya ile maiti waliokuwa wameisimamisha mbele yao, na ndiyo ikawa ponepone yao. Wakaitupa ile maiti chini, kisha wakazama ndani ya chumba huku wakiwa wanachezesha visu vyao vikiashiria bado vinahitaji damu za watu. Walipoingia tu wakutana na walinzi wawili ambao walianza kupambana nao kwa kurushiana makonde, lakini wakina Salha walionekana wako vizuri kuliko wale walinzi. Wakati wakiwa wanapambana, mara Fatma aliona kama kuna mtu anakimbia kwa nje, na walipoangalia dirisha la kile chumba wakagundua liko wazi. Mama ametoroka kupitia dirisha na anakuja huko nje. Sawa, nimekupata. Mama yao aliitikia akiwa anashuka ndani ya gari na kuenda kuwahi kusimama getini. Huku ndani wale walinzi walikuwa katika hali mbaya, kwa maana walibananishwa kwenye kona na kuanza kuvichezea vile visu kama nyama buchani. Walikatwakatwa kila kona ya miili yao hadi wakapoteza maisha. Baada ya kufanya lile tukio, Saleha na Fatma wakabaki wakitazamana huku wakiwa wameroana damu kwenye nguo zao hadi usoni. Deal done. Wakajikuta wote wakitamka hiyo kauli na kuweka silaha zao kiunoni. Huku nje IGP mstaafu akawa anatoka nje, lakini kwa bahati mbaya alikutana na mwanamama Black Tiger akiwa anamsubiria kwa hamu zote. Akala mtama uliompaisha kikomo cha mbuzi, na kabla hajaenda chini akajikuta akiongezewa na teke la tumboni lililompata tumboni na kumrudisha hadi kwenye geti. Si akataka kukimbia, lakini kumbe wale watoto wa chui mweusi kama wanavyojiita wao wakawa washafika na kumdhibiti kwa kumweka mtukati huku wakiwa wameshika visu vyao. Mchukue ndo naye ndani ya gari. Mama yao aliwaamrisha watoto zake na wao wakafanya kama walivyoagizwa. Wakati wakiwa wanamchukua na kuingia naye ndani ya gari, huko nako askari wakiongozwa na Inspector Shakiru James na Afande Ngowo wakawa wanafika eneo la tukio. Ikawa hawa wanaingia na wale wanatoka, wakipishana kwenye kona ya kuingilia barabara kuu. Geuza gari uifuate ile gari. Geuza gari na uifuate ile gari. Inspector Shakiru alimwamrisha Afande Ngowo, na yeye hakutaka jizi, aligeuza gari kisha akaanza kuwafuata Black Tigers walikokuwa wanaelekea. Mbaya zaidi, walikuwa wanaelekea barabara ya Chuo Kikuu cha Dodoma na walikuwa wako kasi usiambiwe. Mbele Black Tigers, nyuma kina Shakiru kuwakiwa moto hatari, na mwishowe wakawa wamefika katika ukumbi wa Chimwaga ambao hutumiwa mara nyingi na chuo kwenye mahafali. Gari ikazungushwa pale roundabout kisha ikakamata njia kurudi mjini. Ile Ngowo anafika pale alijikuta akipishana Black Tigers wakiwa wanarudi mjini. Akashindwa kugeuza gari na akajikuta anaenda kulivaa bango lililowekwa mbele ya roundabout na gari ikakaa pembeni. Pumbavu, tushawakosa washenzi, alisikika Afande Ngowo akiongea akiwa analiweka gari sawa. Ile mpaka anairudisha gari njiani, huku nao Black Tigers wakawa waishafika maeneo ya majumba sita wakiwa wanaifukuzia tena mitaa ya Makuru. Wakapita Makuru kama wenda wazimu, kisha wakajikuta wanafika njia panda ya Morena, wakakunja kulia huku gari ikiwa kasi usipime. Leo lazima utazana mimi na utajuta kwa nini uliamua kunifanyia ule unyama pindi nilipokuwa binti mdogo. Mwanamama alizungumza akiwa amemshikilia IGP mstaafu kwenye siti ya nyuma, na uko mbele alikuwa amekaa Salha na Fatma akiwa anacheza na usukani wa gari. Fatma na Jamila aliyeko Kenya wote walijifunza pamoja uendeshaji wa magari na wote walikuwa na ujuzi uliolingana, na hata kama walikuwa wanapishana basi walikuwa wanapishana sehemu chache sana. Gari ilipita geti kula kuingilia Morena, kisha akaenda kukunja kulia kuifuata barabara ya vumbi, akaanza kuingia mitaa ya Chaduru. Chaduru ni mtaa uliosifika sana kwa vibaka wengi na wacheza kamali waliokubuhu. Wavuta bangi walikuwa nje nje, hakuna heshima kati ya mtoto na mtu mzima. Virabu vya pombe vilikuwa kila kona na asilimia kubwa ya wagogo walikuwa wakiishi katika mitaa hii. Gari ilinyukwa fimbo kisha ikaenda kukunja kulia na kuingia tena mtaa mmoja ndani ya Chaduru. Gari ilinyukwa fimbo kisha ikaenda kukunja kulia tena na kuingia katika mtaa mmoja uliopo ndani ya Chaduru ufahamikao kama Amani Street. Wakanyosha hadi mwisho wa ule mtaa kisha wakakunja kushoto kuelekea barabara iliyokuwa ikielekea katika shule iliyofahamika kama St Irene, lakini kwa sasa ilikuwa inamilikiwa na Waislamu na ikawa shule ya Kiislamu, lakini jina bado hawakulibadilisha. Moja kwa moja gari ilienda kusimama katika uwanja wa ile shule, kisha wakamshusha IGP mstaafu, na kwa kuwa ilikuwa ni usiku Basi kukawa kupo kimya. Piga magoti mbwa wewe, mwanamama aliongea kwa hasira huku akiwa ameshika visu vyake mkononi. Tafadhali usinifanyie hivyo, IGP mstaafu alianza kujitetea baada ya kuona sasa maji yamemfika shingoni. Bora ukae kimya kuliko kupiga kelele za kuniomba msamaha. Alimalizia na kibao cha nguvu kilichotua usoni mwa IGP mstaafu. Akataka kwenda chini lakini akajikuta akirudishwa sawa na teke la sikioni lililotumwa na Salha. Unanikumbuka mimi? Unakumbuka uliwafanyia nini wazazi wangu? Hapana, IGP mstaafu alijibu akiwa anatetemeka. Basi leo utanikumbuka na utajuta kukumbuka ama kusikia hiyo hadithi. Akamkamata mkono kisha akaondoka na kidole cha mwisho. IGP mstaafu alipiga kelele ambazo ziliambaa hewani kutokana na utulivu wa usiku ule. Sitaki kusikia sauti yako. Pale pale wakina Sari wakachukua manguo kisha wakamrisha mdomoni asiendelee kupiga kelele. Mwishowe akajaza watu. Jinsi ilivyokuwa. Kulikuwa na familia ya Inspector Dennis ambaye alikuwa akifuatilia kesi ya mauaji ya askari watatu ambao waliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Na huyo mzee alikuwa akishirikiana na inspector mwenzake aliyefahamika kwa jina la Inspector Mrisho Kigoye. Hawa askari wawili walifikia hatua ya kujua ukweli wa yale matukio na wakatishia sana usalama wa wale wahusika ambao wengi wao walikuwa ni mabosi zao katika jeshi la polisi. Na kipindi hiko aliyekuwa IGP wa jeshi la polisi alikuwa ni huyu mzee ambaye kwa sasa ndiye anayebananishwa na Black Tigers, na yeye alikuwa muhusika wa hayo mauaji. Kwa kumdanganya Inspector Mrisho na kumfanyisha kazi zao, na ndio maana kipindi kile Inspector Kigoye alipopewa walifanikiwa kumdanganya Inspector Mrisho na kumfanyisha kazi zao, na ndio maana kipindi kile Inspector Kigoye alipopewa orodha ya watuhumiwa hadi jina la babake lilihusishwa. Lakini mwisho wa siku Inspector Mrisho alikuwa akiwageuka wa Red Spiders na kumpatia siri zao Inspector Dennis. Na hapo ndipo matatizo yalipoanzia na kutangaza kwamba Inspector Mrisho ameuawa na kumficha, na hadi leo hii unaambiwa yuko hai na haijulikani ni wapi alipofichwa. Baada ya Red Spider kujua kwamba Inspector Dennis anajua ukweli juu ya kesi yao, wakaamua kumvamia nyumbani kwake. Walimkamata Inspector Dennis na familia yake. Walimtaka awape ushahidi wote aliokuwa nao ili wasidhuru familia yake pamoja naye mwenyewe. Ilikuwa ni familia kubwa tu, na kipindi hiko kulikuwa kuna binti mdogo ambaye alikuwa na akili zake timamu tu. Kulikuwa kuna watoto wengine wadogo ambao walikuwa ni mapacha wenye umri wa miaka 2 na watoto wengine wakubwa wawili wa kiume. Ila kiukweli ushahidi ulikuwa ushafichwa kwenye kanisa ambalo walikuwa wakilijua ni watu wawili tu, Inspector Dennis na yule mzee Sange ama Dickson aliyeuawa baada ya kumpatia ushahidi Inspector Kigoye. Ushahidi mwingine ulifichwa kwenye kaburi ambalo lisadikiwa ni kaburi la Inspector Mrisho. Ushahidi mwingine ukafichwa kwenye kaburi ambalo lisadikiwa ni kaburi la Inspector Mrisho. Basi wa Red Spider wakishirikiana na IGP ambaye kwa sasa ni mstaafu na RPC aliyeuawa ambaye enzi hizo alikuwa ni inspector wa jeshi la polisi kabla hajapewa cheo cha RPC. Waliamua kumuua mke wa Inspector Dennis kwa kumchinja kikatili, na wakaona haitoshi wakaenda kuwachinja na wale watoto wake mapacha bila ya huruma. Na kipindi anafanyika yote, yule binti mdogo wa Inspector Dennis alikuwa amejificha kwenye kabati akishuhudia mauaji yote bila hata wa Red Spiders kujua. Wakawaua na wale watoto wa kiume wa yule mzee, na mwisho wa siku wakamuua na Inspector Dennis, na wote waliuawa kwa kutumia visu. Baada ya hapo wakakusanya kila kitu ndani ya ile nyumba ambacho wao waliona kitawafaa katika kujiokoa na ile kesi ya mauaji. Wakiwa wanataka kutoka nje, jamaa mmoja alishtukia kitu akasimama na kwenda hadi kabatini, kisha akafungua mlango na kumkuta binti mdogo akiwa amejikunyata huku akilia kwa uoga. Akamchukua kisha akataka kumchinja, lakini alikatazwa na IGP, kisha akamchukua na kuondoka naye. Yule binti aliishi kwa IGP kwa akionekana anapenda sana kujifunza matumizi ya visu, na IGP akamleta jamaa ambaye walikuwa wakimtumia sana kwenye mauaji yao, na alikuwa akipenda sana kutumia visu. Jamaa akaanza kumfundisha yule binti na taratibu akawa anaonekana ana uwezo mkubwa na hatari. Ilikuwaje ya kwamba alionekana ana kasi kuliko hata yule aliyekuwa akimfundisha? Alikuwa msichana mdogo tu, lakini mwisho wa siku alijikuta akimvizia mwalimu wake aliyekuwa akimfundisha matumizi ya visu, kisha akamuua kwa kumchinja na kujikuta akilipiza kisasi kwa aliyefanya yale mauaji kwa wazazi wake na ndugu zake. Baada ya IGP kugundua iko kitu, alichukia sana na kumkamata yule binti Kisha akamtesa sana na kumpiga na kumfungia kwenye chumba ambacho kilikuwa kikitumika kuwafungia watu waliokuwa wakimkosea IGP. Alifungiwa katika kile chumba kwa muda wa mwezi mzima, na ilikuwa kila siku anamuingilia kimwili kwa lazima, na akawa siku nyingine anawapa ofa walinzi wake waburudike kwenye mwili wa yule binti. Basi hayo ndio yakawa maisha yake kwa muda wote wa mwezi mzima. Lakini kumbe yule binti alikuwa akitengenezea njia ya kutorokea kwenye chemba iliyokuwa imewekwa AC, na kila siku usiku alikuwa anatoka kwenda kutengeneza njia hadi kufikia mwezi mmoja njia ikawa ilishakamilika, na aliyekuwa anapewa zamu ya kwenda kumbaka akawa hana bahati. Kwa maana alichinjwa kikatili, kisha dogo alikamata ile damu kisha akatoka nayo nje na kuanza kushika ukuta kama anakwenda nje. Yule binti alichukua kisu kwenye kabati la vyombo kisha akaanza kutafuta chumba alichokuwa kilala IGP. Alifanikiwa kufika kisha akaingia, na haikumpa tabu kwa sababu alishawahi kuishi kwenye ile nyumba. IGP alikuwa amelala bila kutambua kuna binti ameshamvamia. Taratibu yule binti akamfunga kamba IGP mikononi na miguuni, kisha akachukua shuka na kwenda kumshtua IGP aliyezinduka kutoka usingizini. Ile anashtuka tu akajikuta amefungwa kamba mikononi na miguuni, na akajikuta akilishwa shuka mdomoni kusudi asipige kelele. Yule binti akakamata kisu kisha akaanza kumkata ngozi za viganja vyake, akawa anafanya kama kumchuna zile ngozi za viganja vyake, kisha akachukua chupa moja kubwa na kuikinga ile damu ya IGP, kisha akaachana naye na kuondoka zake na vile vitu. Alimwacha IGP akilalamika kwa maumivu. Yule binti akarudi jikoni kisha akajisafisha na kuondoa damu zote zilizokuwa katika mwili wake na katika mikono yake. Kisha akarudi hadi kwenye kile chumba kisha akachomoa ile AC, kisha akatupia vile vitu vyake na kuingia kwenye ile tundu na kurudishia ile AC na kupotea zake. Alimalizia kumhadithia IGP mstaafu. Alimtoa ile nguo iliyokuwa mdomoni mwake huku akiwa analia kwa uchungu na macho yakiwa usoni mwa IGP mstaafu. Kisha akavua kile kinyago chake usoni na IGP alifanikiwa kumuona vizuri yule mwanamama na akabaki ameduaa. Ni wewe kumbe? Alimuuliza kwa mshangao. Yes, is me. Mwanamama alijibu kwa kimshika mgongoni na kumnyanyua. Ogopa sana moto unaowaka kutokea ndani. Sasa nadhani moto huo huo ndio unaenda kuunguza sasa. Akamchoma na kisu kwenye paja lake. Mama, muda unaisha. Sara alimtaarifu mama yake. Nahitaji utulivu wako na uniambie ukweli ambao utakufanya leo hii nikusamehe. Akiwa anamsogelea usoni, macho akiwa ameyatoa kweli kweli. IGP hakuwa na jinsi zaidi ya kumweleza ukweli mwanamama Black Tigers, lakini alimnongoneza. Hakuna hata mmoja aliyeweza kujua alichomwambia. Unaambiwa hata Saleh na Fatwa mwenyewe hawakusikia kilichozungumzwa na IGP zaidi ya mama yao tu. Hata mimi mtunzi sikuweza kujua ni kitu gani walichokiongea. Baada ya kumaliza kueleza ukweli, mwanamama akanyanyuka huku akimwacha IGP mstaafu akimwangalia usoni. Kilichokuponza wewe ni kukubali kutumika na washenzi. Akarudi na kumkamata kichwa kisha akamchinja hadi alipotenganisha kichwa na mwili wake, kisha akamvua nguo zake zote na kukata ume wake na kuondoka nao, huku kichwa akikitupa pale pale. Wakaondoka zao huku akiacha eneo lile likiwa limetapakaa damu kila mara. Baada ya saa moja kupita ndipo akina Shakiru walikuja kugundua ni wapi alipochinjwa IGP mstaafu. Kila mmoja akibaki anashangaa baada ya kukuta mwili wa IGP mstaafu umetenganishwa na kichwa chake huku ume ukiwa umekatwa na kuchukuliwa. Je, IGP mstaafu alimueleza nini mwanamama Black Tiger? Na ni kwa nini aliamua kuvua kinyago chake mbele ya IGP mstaafu? Je, IGP mstaafu aliweza kufahamu ni nani? Maswali hayo yatajibiwa hapa hapa ndani ya hii simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoye. Hii ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya sehemu ya 9 ya Season 2 Mr. and Mrs. Kigoye. Kumbuka Season 2 itaishia ndani ya sehemu ya 10, yani sehemu inayofuata, na mwisho wa Season 2 ndo utakuwa mwanzo wa Season 3 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama kawaida tutakuwa na grupu jipya la Mr. and Mrs. Kigoye Season 3 Ambalo utaunganishwa kwa kulipia shilingi 3,000 tu na utaweza kupata sehemu nyingine 10 za season 3 za simulizi hii kwa shilingi hiyo hiyo 3,000. Tuma kwenda nambari yetu ile ile 0677 062 012 uweze kuunganishwa katika grupu hilo kuweza kufurahia simulizi hii nzuri, Mr and Mrs Kigoye. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye na hapa ni Simulizi Mix.